Sawa, hii ni time ya nyuma ya pazia, na stori ya kwanza ambayo tuko nayo nyuma ya pazia, ndugu yangu Bandago, inamhusu Davido.
Davido.
Weekend jana, niseme tumeamka na Davido jana. Wakati mambo akiendelea, Davido ameamka akasema yeye Davido, yeye mimi. Kuna mimi na sisi.
Ndio.
Lakini mimi. Kuna nyinyi na ninyi. Ninyi.
Ninyi. Na enyi.
Na enyi. Enyi. Usije ukachanganya watu. Enyi kina Bandago, enyi. Wewe na genge lako.
Na ugenge lako. Alafu kuna ninyi.
Alafu kuna ninyi. Kuna nyinyi na katika nyinyi kuna ninyi.
Kuna ninyi. Ninyi wawili wakorofi. Yaani katika wote ninyi.
Ninyi wawili njooni. Sio nyinyi yote, ninyi hapo.
Sawa sawa.
Njooni. Davido amesema yeye sasa hivi analipisha dola 600,000 kwa show.
Dola
600,000 kwa show. You know, unajua
You know, unajua hesabu hizi.
ambayo ni sawasawa na shilingi bilioni 1 na milioni 500 kwa show moja. Kwa sababu watu wachache wanaweza kulipa hiyo pesa. Na amesema anafanya show 4 kwa mwezi na anapata zaidi ya dola milioni 2 mpaka dola milioni 3. Nisiwe msemaji wa Davido jamani.
I mean, now shows is $600,000, so it's less actually. Because it's less people could pay. You feel me? If I do 4 shows in a month, that's what, 2-3 million. So we.
How many shows do you do a month?
I mean, now shows is $600,000, so it's less actually. Because it's less people could pay.
Analipwa hiyo pesa kwa sababu watu wengi, watu wachache wanaweza waka afford kulipa, wanaweza wakawa na uwezo wa kulipa hiyo pesa. Shilingi bilioni 1 na milioni 500. No Davido. Congratulations.
Hakika.
Congratulations Davido.
Congratulations.
Congratulations Davido.
Na mimi ya Kiswahili naipiga kongole. Kongole. Hivi kongole na congratulations mbona kama vimetaka kuendana?
Ndio hivyo hivyo.
Huenda congratulations ilitolewa kutoka kwenye kongole, maana kongole ni lugha ya asili ya muda sana.
Sawa, inawezekana.
Basi hizi pongezi zifike kiukweli kama ndio hivyo kweli.
Congratulations to Davido.
Kongole kwa Davido.
My brother,
Tunaongea kwa lugha tofauti hapo.
you lied to yourself. Not me. Not me.
Brother, umekataa hiyo.
Umenikosa. My man, I'm jumping off your boat.
Brother, umekataa hii.
Nope.
Kwa nini umekataa hii brother?
Nah, Davido, no, Davido hana hiyo price, hana hiyo thamani.
Lakini tafadhali, tafadhali.
Nobody can pay you, my brother Davido,
That amount.
that amount of money. No. Nobody, my brother. Nobody. Please, oh.
Umekataa.
Please, oh, Davido, please, oh.
You refuse.
I refuse, oh. Nobody can pay you that amount of money. Please, Davido, please.
So Mr. Davido, prove it.
Please.
Prove it. Eh?
Prove it.
So you need to prove it. So Davido, please prove it. We want you to prove it.
Of course, najua kuna stunt. Watu wana, I know my brother, you may create your stunt to make sure your brand and can still look bigger than that. But for this amount of money, my brother, no. No one can pay you that. Hakuna anayeweza kukulipa kaka. Hiyo hakuna anayekulipa. Dola. Michael Jackson nini?
Michael Jackson.
You are now Michael Jackson, bro.
Labda Michael Jackson of Africa.
Yeah.
Another Michael Jackson of Africa.
Another Michael Jackson.
Another one. We have one in Africa.
We have one. In Africa, we have one. By the way, I respect everything that you are doing for pushing forward Afro music in all African other acts. Of course, they look at you like You are the inspiration.
Inspiration. Yes.
But no one can pay you that amount of money, bro.
Hiyo umegoma.
Please, please.
Brother, labda inawezekana bana, huwezi jua.
What type of stunt is this?
Eh?
It's too much.
Eh. Noma.
Hii kaya bro, kamba hii.
Eh? Na kamba hii umeikata mzee baba, haijakufunga hii.
Na mimi naikata. No, naikata.
Labda kweli analipwa bwana.
Hapana. Kwa nini ukubali uongo?
Ndio maana nasema huenda
Lil Durk analipwa dola 200,000. Davido 600,000.
Lil Durk.
Oh my life, oh my life.
My life. Dola 200,000.
Na watu wanabisha pia, wanataka kuona miamala.
Pamoja na hiyo 200,000.
600,000
Sasa huyu amepiga mara tatu yake hizo dola 200,000.
mara tatu yake.
Mara tatu yake hiyo.
No. No one can pay you that, Davido.
Eh?
No one.
Hata kama maybe by using juju.
I'm jumping out of your boat.
Eh? Eh.
I'm jumping out of your train.
Nikuache uende.
No. Just move forward by yourself. Nami.
Lakini huenda bwana watu wazee wa mapromota hawa na nini, mnaonaje tathmini yenu?
Bilioni 1.5.
Eh. Hilo show limeandaliwa vipi hilo?
Ni show ya vipi hiyo?
Eh?
Grammy au?
Watu wamelipa nini hapo? Kiingilio kinaweza kuwa ngapi? Au wadhamini pia wametoa mkono kwa hisani ya wadhamini watakuwa wametoa kiasi gani pia?
Kwa hisani ya watu wa Marekani ya?
Eh? Eh? Kwa hisani ya kampuni moja ya JR, eh?
Sio kweli.
JR nini nini? JR Investment, eh?
Hapana. Hii naikataa.
Eh?
Na mumtagi Davido.
Alwatan Investment, eh?
Naomba mumtagi Davido. Na mtagi pia blogs za watu wa Nigeria. Waambieni huku tumekataa. In Tanzania we say no.
You refuse.
Nobody can pay Davido this amount of money. It's too much. Too much. Oh.
Na kama itakuwa kweli huenda kwa tuweke akiba pia ndugu yangu, huwezi kujua.
Sasa kuna
Maana wa Nigeria wana mambo mazito sana.
hata kama no juju can help you to get that amount of money.
Huwezi kujua. No.
No.
Umeipika.
No. No juju can make that. No juju.
Unaweza ukashangazwa watu wakakuonesha kwamba ona hii ni yolipo kiasi hiki. Eh?
And if juju can help you do that, please
Na sisi tunaomba
take me to that
that mganga.
witch doctor.
That mganga.
That mganga. Oh.
We need that mganga.
I need that person who make you make a lot of money like that, my brother.
Kalimanzia. Eh? Eh. Eh. Ila kwa kweli hata kama ni mimi itabidi nifanye safari ya Nigeria kwa kweli. Kwa kama kweli kuna mtu amemsaidia Davido.
I mean East Africa. Nigeria is not too far from here. I can book my plane ticket tomorrow and come to Lagos or to Abuja.
Ehe. Otu Abuja.
Wherever you are, please tell me, I will come
To see that mganga.
to see that Mganga and tell him one thing.
Yeah.
My brother, he from Tanzania, he wants his show to be bigger than Ibro.
And if you don't know the meaning of mganga, mganga is a witch doctor. So we need to see that witch doctor.
He wants his show to be the number one show in the world than the Breakfast Club in America. And Ibro in the morning in America. And all other entertainment show across the globe. He is my brother.
My brother.
Do your thing just like you helped me for those guys to pay me that amount of money.
Hatari. Hatari sana.
Bana, tuachane na Davido. Nyuma ya pazia kuna story.
Ndio.
Sasa sijui hapa, lakini hii mzee anaweza aka-afford.
Ehe.
P Diddy, Dirty Money. Hello, good morning. Hello, good morning.
Bad boy.
For life. Bad boy for life.
I thought, but hivi unajua Diddy, unajua kipindi nakuwa, unajua, yani dream yangu ilikuwa japo siku moja Bad Boy aseme tu bad boy katika wimbo wangu.
You know, unajua
Yani P Diddy tu aseme hivyo. Yani nilikuwa na wish iwe hivyo tu.
Dirty Money.
Ehe, umeona eh?
Yeah, akwambia unafikiri nimetoka huko nilikotoka mpaka hapa nilipofika ili wewe uje kunisimamisha kirahisi?
Ndio.
Mwenyewe sikupendi vile vile.
Ndio.
Alizungumza kwenye Hate Me Now ya Nas katikati pale.
Ndio. You can hear me now, but I won't stop now, 'cause I can't stop now. You can hear me now.
Sasa mzee wako, mzee wa kazi, Puff Daddy, Puffy, Dirty Money, Diddy.
Hatari. Did himself.
Eh?
Harlem finest.
Ndio, ndio.
New Yorker.
Mogo.
East Sider. Mogo.
Businessman.
Businessman.
Swag Don kwa sababu sema Diddy, Swag Dad, Swag Don.
Swag Daddy, Swag Don.
Kwa sababu Diddy hadi ana vimichezo vyake vile ambavyo amechezesha hadi wakina Mary J Blige vya kwake kwake tu, yani vya kwake.
Tingiza bega, mzee kutingisha bega.
Aha, yeah. Mzee wa kijiti mdomoni.
Mzee kijiti mdomoni.
Mzee wa kumtoa BIG, Notorious BIG.
Tajiri.
Mzee wa kumtoa Craig Mack, billionaire ambaye alikuwa anaongoza katika marapa wote, akawa anashika namba 1 pia.
Bilionea. Ana, you know, unajua.
Mzee wa Revolt TV, maana ana chombo pia, anacho chombo cha habari pia, Revolt.
Anayemnyoa mtu mwenye sifa hizo duniani analipwa dola 1,000 za Kitanzania, zaidi ya 2,500,000.
Kinyozi wake.
Kinyozi. Na ili tusiwe wasemaji wa Dirty Money.
Diddy.
You know, unajua.
You know, unajua.
And it's 1,000 a cut, yo. And you know, no, for real, because like this is my barber, and I share him with the world. He's one of the best, but it's like I'm outside, so it's like I need my hair like done every 5 minutes. But if you gonna pay that price, I could spare him. You know what I'm saying? Me, my daily price is 5,000. You know, and I'm just saying, I'm just telling y'all the truth 'cause it's my barber, Marcus.
Daily price.
I love you, brother. Wow. Yeah. Don't take less than $1,000. Know your worth, King.
Know your worth.
Know your worth.
Tena anamwambia kinyozi wake usichukue chini ya dola 1,000.
Ndiye hapo.
Jua thamani yako. Mimi kawaida huwa natoa dola 500 kwa siku, lakini kwa huu jamaa anamlipa dola 1,000.
Buku.
Sasa kijana, usichukue chini ya hapo. Jua thamani yako kijana. Unaninyoa mimi Puff Daddy.
Ndio, usishuke tena chini ukanyoa chini hapa.
Unajua unayemnyoa
Na ukininyoa mimi kula dola kula fedha za Kitanzania milioni 2 na milioni 2.5
dola 1,500,000. Kula milioni 2.5 ya kibongo.
kwa kukata nywele hizi.
Kwa kukata nywele hizi za Puff Daddy. Mtu ambaye nilisimama mimi nikapambana na upande wa magharibi mwa Marekani.
Kweli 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 kweli, nakubali. Nakubali, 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 nakubali.
Mimi hapa
Diddy anadhihirisha kweli.
ndio chanzo cha mnavyoona rapa bora mnayesema nyinyi ambaye hajawahi kutokea ni mimi ndo nilimspot.
Ni mimi nimemweka kwenye ramani mimi.
Mimi mdogo wangu, kula hela hiyo.
Rapa bisho kuwahi kutokea duniani, mbwenye mbwembwe wa kuitwa Mez, ni mimi nimemsimamisha.
Ni mimi. Na ninasikia juzi ile mikataba yote kafuta, kawapa hela zao kina Mary J. Blige, kina Messi.
Ambao walikuwa wana shida naye kutokana na mikataba.
Daily money, daily money, money.
Sina shida, chukueni hizo na mabiashara yangu. Kuna vinywaji vikubwa ambavyo vinavuma duniani huko, watu hadi wanapiga picha, wanaweka hadi maji, kinywaji kikiisha wanaweka maji ili kusudi waonekane tu na ile chupa.
Go. Ile chupa.
Ni mimi P Diddy.
Msintie nuksi. Chukueni mikataba yenu, katafuteni hela. Nendeni Boomplay.
Ndio, ndio.
Kadunduizeni vijana. Kama mnaona nasema kila siku na tulisaini wenyewe mikataba. Chukueni. Na kijana huyu hapa ananinyoa milioni 2.5.
Ndio.
Wa wa wa.
Na majina nimewapa kwa sababu hata majina Mez Diddy ndo ametoa, 112 wale Diddy ndo ametoa, Diddy Detman ambayo inatoka ile group la Diddy Detman, yeye jina ndo ametoa.
Ndio.
Kwa hiyo ana jicho kubwa la biashara. Na kusuka wewe na jina nakupa wewe. Hata ukiondoka ile jina nimelitengeneza mimi.
Kwanza you know, unajua.
Sio unakuja unajiita sijui nani. You know, unajua.
Didi, tupige msumari mwingine au tupumzike, tumwache msabato?
Tumwache msabato kidogo. Kama unapiga piga ili tukimwacha msabato ameenda, au kama tutulie sawa, wewe tu unaviona ndugu yangu.
Basi tutulie.
Sawa.
Hebu tuweke nukta hapo.
Sawa, tuburudike kidogo.
Watu kwanza watafakari. Wewe unafikiri kibongobongo ni msanii gani ambaye anaweza akaenda akanyoa, akaingia saluni akabwaga 500,000 tu, achana na milioni 2, 300,000 tufanye au 5.
Kwa ajili ya kunyoa.
Comment kwa ajili ya kunyoa. Yani ananyoa. Kwanza huwa, yani ujue sio scrub wala nini, yani ni nywele tu.
Kinyozi, mashine tu kama mashine.
Bongo mtu akupe 300,000, masaji nini kila kitu.
We hiyo 300,000.
Utateseka.
Hiyo sio hadi utabebwa hiyo.
300,000.
Hiyo hadi utabebwa hiyo.
Sio kawaida.
Hakika.
Oh, vipi Didi, umekubaliana naye au naye kakufunga kamba?
Didi kwa Didi sipingi kwa sababu hao wenzetu hao bwana mara nyingi hawaongopi kwa mambo yao, na hata ukifuatilia unajua paka ukiwekwa katika listi kwamba achilia mbali wasanii wote manguli manguli, ukakaa pale namba 1 kutokana na fedha zako, alafu ukiangalia business ambazo wanazifanya, siwezi kumpinga kwa hiki kitu ambacho anakisema Didi.
Reader Institute of Creative Knowledge and Innovative Skills.